Shetani naye anakukaribia, maana hawi mbali na wewe. Maana utakapokaa ukiteleza kidogo tu ana wewe. Yaani ni Mungu na wewe, na yeye yuko pembeni.
Maombi yanatusaidia kupata
akili timamu ya kulijua neno na mitego ya shetani, ili tunapoingia kujaribiwa tushinde. Hatuombi ili shetani atuogope. No.
Ingekuwa ni hivyo, Yesu asingekutana na shetani, angemuogopa. Sasa kama alimvaa mwanaume kaomba siku 40 ametulia, sio wewe leo naomba nyumbani hakuna maandazi, unaanza hii jamani, nani una hii?
Ametulia pale pale siku zote, hatoki uweponi mwa Mungu, anatoka shetani huyu.
Ndugu yangu, wewe na mimi ambao tunaombaga kwa bahati mbaya tutatoboa? Tutatoboa?
Mitego yote ambayo shetani alimtega Yesu, akamwambia twenzetu, anampenda, anamwambia sikiliza mwanangu, wewe ninajua una mahali unatakiwa uende, ila mimi ndo mmiliki wa haya yote. Cha kufanya
unisujudie mimi tu, halafu haya yote mimi nakupa, yote haya, yote haya yatakuwa yako. Piga tu goti hivi. Kwani jamani, ukipiga magoti unakufa? Unapiga goti hapo unainuka, maisha yanaendelea. Kuna shida gani kwani? Kwa nje haina shida, ukichukulia poa inakuwa poa, lakini katika ulimwengu wa roho ina maana kubwa, ina madhara makubwa.
Yesu anaambiwa unisujudie tu, halafu wala hakuna kitu kingine. Baada ya hapo
nitakupa umiliki liulimwengu lote na mali zake zote. Yesu akaambia, ndugu yangu, imeandikwa umsujudie Bwana Mungu peke yake. Je, wewe ni Mungu?
Hapo akamcheka.
Lakini watu wangapi huwa wanatoka kanisani wanaenda kufanya ibada za matambiko?
Na inawezekana wengine mpo kanisani, mkitoka hapa eti kuna ibada za kiukoo, ibada za matambiko, unaabudu hapa na mizimu. Wewe
unahitaji sala ya toba.
Hakuna ibada yoyote kama hakuna kuabudu. Unapoenda kushiriki ibada zenu za kiukoo, ibada za kimila, kuna kuabudu. Na kama kuna kuabudu pale, kuna Mungu anayeabudiwa.
Kuna limungu la familia yenu, limungu la ukoo wenu,
mnaliabudu.
Unapofanya ibada hizo, ujue kwamba unamuasi Mungu wako, unaabudu kisichokuwa Mungu. Yesu alisema no, anayestahili kuabudiwa tu ni Mungu basi. Je, wewe nawe ni Mungu? Maana Mungu ninamjua.
Wewe ni nani? Shetani hapo akashindwa. Ni andiko kwa andiko. Shetani anakuja na andiko, halafu Yesu anapangua kwa andiko. Wewe Mkristo unapaswa ujae neno la Mungu, maana majaribu yanakuja kutokana na kile Yesu alisema.
Toka mwanzo ni hivyo. Wakati wa Adamu na Eva wakiwa bustanini, Mungu alisema usijaribu, siku utakapokula hakika utakufa.
Akashika neno lililobadilishwa. Akili yake ikakimbia kujua atakuwa na akili nyingi kama Mungu na uwezo kama Mungu. Hakujua kwamba nyuma ya maneno haya iko mauti, na huyu mwanaume ametuletea balaa kwa kutolishika na kulitunza neno. Unaweza ukaliacha neno la Mungu ukaleta shida kwako mwenyewe na kwa uzao wako. Ndio maana hata leo kuna watu mnateswa, si kwa sababu ya ninyi mliingia kwenye shida hizo, zinatokana na watu waliotangulia kwenu, walifanya mambo ya ovyo, waliliacha neno la Mungu wakashika neno la shetani aliyowashauri na kuambia, mkifanya hivi ukoo wako utakuwa hivi, utafanikiwa. Lakini kumbe nyuma yake ndo haya mpaka leo yanaendelea kutesa familia za watu. Yesu aliliishi neno, alijaa neno, alishinda kwa sababu neno lilikuwa ndani yake. Tamani sana kuwa mtu uliyeshiba neno la Mungu, sio mpaka ukasome ndo uanze imeandikwa. Hapana, wewe kanalo muda wowote, adui akitokeza mbele yako unafyatua, maana neno unalo, unasema imeandikwa. Unachokisema kiko wapi? Hakipo. Neno la Bwana linasema hivi, mimi ni mshindi, maana yeye alikwisha kushinda kwa ajili yangu. Wewe ni nani? Asifiwe Yesu.
Amen.
Neno, kulijua neno. Naomba ukimbie Danieli, kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 8. Kimbia haraka sana Danieli. Naangalia pointi inayosema kulijua neno. Mkristo wa kweli lazima ulijue neno la Mungu.
Amen, amen. Kitabu cha Danieli.
Danieli sura ya 3 mstari wa 8.
Amina.
Endelea.
Anasema, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashitaki juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru la moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudu sanamu niliyoisimamisha, na si vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Nitarudia mstari wa 15 anasema, basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Basi natosha.
Ndipo amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado unaweza kunisikiliza? Bado una nguvu ya kunisikiliza? Weka mkono juu tuone kama tuko pamoja. Haleluya.
Ni habari za vijana watatu ambao walikuwa makomando wa imani, waliolijua neno la Mungu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawa walisoma neno wakajua yuko Mungu pekee anayestahili kuabudiwa, wala hapana Mungu mwingine. Eneo hili walikuwa wameiva, hawakuwa tayari kusikia habari za Mungu mwingine, hawakuwa tayari kuabudu Mungu mwingine. Walifundishwa kwamba yuko Mungu mmoja tu, huyu ndiye Mungu wenu, msije mkageuka kuabudu vitu vingine, masanamu na miungu isiyokuwa Mungu. Kisa hiki kilitokea miaka ile Mfalme Nebukadreza, yeye alikuwa na miungu wa kwake aliowaamini na kuabudu, na akaenda mbali sana akatengeneza lisanamu la kwake, nikawa kama Mungu wa kuabudiwa. Watu wengine ambao hawana neno walikuwa wanavutwa na upepo kwenda huku, wanarudishwa, wanapelekwa, wakiambiwa leo huyu ndo Mungu, wataabudu. Wakisema leo kuna huyu, wataabudu. Wakisema jiwe ni Mungu, wataabudu. Hawakuwa na ufahamu katika neno. Lakini ikatokea bahati mbaya sana kwa mfalme, ili ijulikane ya kwamba yuko Mungu wa kweli na si yule wa Nebukadreza. Akakutana na hawa miamba watatu wakati ametangaza ya kwamba
Watu wote mnatakiwa kuabudu Mungu wangu na kusujudu mbele ya sanamu niliyotengeneza. Wakawa wanaabudu, hawana shida. Kama ilivyo leo, utasikia tu mtu anakuja hapa, kuna moja mbili tatu, atakimbia, halijui neno. Ukila keki ya upako utazaa. Watu hao. Ukikanyaga mafuta itakuwa hivi na hivi, watu. Okay, samahani kama hapa mnaamini hivyo vitu, mnisamehe. Kama mnataka keki ya upako, samahani. Msije mkanitoa nje kupita kwenye kale katobo kwamba unaharibu dili letu.
Kama dili lipo, hilo sio dili, ni dirisha. Na kama yapo,
Wafanye wajinga wasiokuwa na ufahamu wa neno.
Hawa vijana walijua ya kwamba Mungu wao ndiye Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa. Watu waliabudu wakaanguka.
Bahati wengine vihelehele wakawahi kuinuka, unakuta jamaa wanawashangaa, hivi hawa Wanajua wanachokiabudu au hawajui? Wakapeleka taarifa kwa mfalme. Mfalme, kuna jamaa watatu wao ni makaidi, hujapata kuona. Amri yako hawaitii, agizo lako wameliasi, wakati tumeabudu wao hawaabudu. Kaambia hivi nani wanaweza kupigana na mimi?
Waletwe.
Wakashikwa hao kumkuku mpaka mbele ya mfalme. Eh bana, ndo hawa hapa. Mfalme akasema, kumbe ni hawa jamaa, mbona wafahamu? Alafu kawaamini, kawapa nafasi fulani kwenye utawala. Akaambia, hivi jamani, ni kweli kwamba ninyi huwa mnagoma kuabudu na kusujudu mbele ya Mungu wangu niliyemtengeneza? Akasema ndio. Akaambia inawezekana mlikuwa hamjajua. Ikabidi aanze kuwahubiri tena. Akaambia, sikiliza ndugu zangu, hii amri ni amri ya moto, yaani anayegeuka habaki salama. Sasa sikilizeni, ninawashauri mrudi mtakaposikia ngoma imepigwa, zeze, vinanda, tarumbeta na nini na ninyi, basi msujudu ili muwe salama. Akaambia mzee, sikiliza, habari hii kwetu ni ngeni. Sisi tunaye Mungu tunajua anastahili kuabudiwa na huwa tunaabudu huyo, lakini huyu wa kwako ni mgeni, hatumjui, hatujawahi hata kumsikia, tutamwabuduje Mungu asiyekuwa Mungu? Akaambia sikia, kama ni hivyo mjue ya kwamba mtakufa, ule moto hautawaacha salama, halafu nitaona huyo Mungu wenu. Unadharau aliyefanya ni kwamba anaamini sana miungu yake, halafu Mungu wa miungu ni kama kitu fulani kisichokuwa na uwezo. Anaambia
Nitaona kwamba huyo Mungu wenu atawaokoa na mikono yangu na moto, msife.
Akaambia sawa, na ili ujue kwamba sisi hatutaabudu, tunakwambia kweli, kufa tuko tayari ikiwa Mungu tunayemwamini atatuacha tufe, tutakufa kabisa, kuliko kuabudu miungu isiyokuwa Mungu,
Bora tufe. Lakini habari njema ni kwamba tunayemwamini huyu Mungu tuna uhakika naye. Ni Mungu ambaye tulimhakikisha, hajawahi kutuacha, hawezi kutuaibisha. Sikiliza, wewe fanya unayofanya, Mungu wetu tunamwamini. Ukifanya lolote ataweza kutuokoa. Hapa hafi mtu, hapa hatoki mtu. Itajulikana ya kwamba Mungu wako ni Mungu au Mungu wetu ni Mungu.
Mfalme alikasirika, akaamuru washeni moto mara saba, ongezeni kuni, ongezeni mafuta ili moto ukolee, ili jamaa tuwarosti, tuone Mungu wao ni nani atawaokoa na hii habari. Jamaa, moto umekolea.
Kaka mzee tayari.
Wakashikwa jamaa, ni jamaa yenye
afya zao, fungwa vizuri, huwezi kutikisika wala kunini. Wakafungwa
ili wasije wakakimbia wapi?
Moto. Walipofungwa ndipo wakatafutwa jamaa walioshiba, wakakamata wote watatu, hakuna kutanguliza moja moja, wote mstari, wakasema moja, mbili, tatu, wote wa
ule moto. Biblia inasema ule moto kwa sababu ulikuwa mkali, umeshika sawasawa,
walipoingia uliwakaribisha wao. Halafu ulipopokea ukawapa siti ya kukaa, ukarudi nafasi yake. Sasa leo unarudi kwa furaha, ukapitiliza wa ukachukua na wale jamaa waliowatupa wao, na nyie njoni huku.
Walipoingia wao ndo wakarosiwa, lakini jamaa wako salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisimama na neno la Mungu, Mungu hawezi kuacha kufanya kile alichosema. Ukimwamini Mungu ukasimama na ahadi yake katika neno lake, ndugu yangu, hautaaibika. Hata kama Lakini mwanaume Yesu aliwapiga upofu, alafu ukatoka pasina kukuona. Haleluya!
Lijue neno la Mungu.
Amen, amen.
Wow. Muda umeisha, 12 kasoro 12.
Ninaishia hapa, ngoma inasonga kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko pamoja?
Amen.
Mmekamata hiyo?
Amen.
Mkristo neno, tusijaze umbea.
Jaza neno la Mungu. Moyo wako usijawe na chuki na mwenzako.
Yeah.
Jaza neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikia baraka ya Bwana jioni ya leo? Simama juu.
Amen.
Unaposimama weka mkono wako juu namna hiyo. Baba yangu na Mungu wangu, niseme nini mbele zako? Acha nikushukuru Baba yangu, wewe uliye na uhai wetu. Umelituma neno lako ili lituponye, umelituma neno lako litutie nuru, umelituma neno lako lilete afya ya akili zetu, umetuma neno lako lifungue fahamu zetu. E Bwana wangu Yesu Kristo, ninakubariki kwa ajili ya ujumbe huu ambao umesema na watu wako. Baba yangu, Mungu wangu, asante kwa sababu umeona vema utukumbushe ya kwamba mahali salama tunapaswa kuwa mahali pa ushindi na kubarikiwa kwetu ni katika kulijua na kulishika neno lako. Wabariki watu wako ambao wamelisikia neno lako. Neema yako Bwana iwe juu yao, na kwa sababu neno lako ni uzima, ninatamka uzima kwa kila moja moja. Kwa kuwa neno lako ni baraka, ninatamka baraka kwa kila moja moja. Baba yangu, ninaomba kwa jina lako, kila ambaye amekuwepo jioni ya leo, mkono wako uwe juu yake. Kama kuna shida yoyote imekuwako, ninaamuru ewe shida, kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa wewe kuondoka. Mwachilie mwana wa Mungu huyu amwabudu Mungu